Ya kaunti ya Tharaka Nithi imeshirikiana na wahudumu wa bodaboda zaidi ya 1,000 katika kaunti hiyo kwa minajili ya kutafuta njia mbadala za kupata riziki yao. Mpango huo unaoendeshwa na Gavana Muthomi Njuki ulianzishwa wakati wa janga la korona, ambapo mapato ya wahudumu hao haswa katika miji mikuu ya kaunti hiyo yalipungua na kusambaratisha maisha ya baadhi yao. Kulingana na Gavana Muthomi Njuki, ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kutoa chakula cha ng'ombe kwa wahudumu hao, serikali yake ilifanya kikao na viongozi wa wahudumu hao na kukubaliana kuhusu mbinu ya kuwasaidia kufuga ng'ombe wa maziwa na nyama.
Watu wa bodaboda wengi hawajasoma, tuanzie kazi ya kufuga ng'ombe. Wengine tukafanya group wakapata pesa wakanunua kuku, wengine wamelisha nguruwe. At least ukitokea town na bodaboda kukauke, ukienda nyumbani jioni utakuta 200 ya maziwa, at least mpate supper.
Na corona ikileta shida, biashara imeharibika. Kuna watu ambao walikuwa wanaenda kazi pale town, saa hii hakuna. Hawezi kuambia nipeleke na bodaboda niende nipige raundi Chuka town nirudi. Anakuja Chuka town kufanya kazi. Kama kazi hakuna, bodaboda pia hana nini? Hana kazi. Ndio sasa nimefurahi cha maneno alisema kwamba mlitafuta njia ingine ya kuwa mko na sababu ya kwenda nyumbani kupata bibi amefurahi, kwa sababu mmenunua ng'ombe na ng'ombe inataka chakula. Mkauliza serikali badala ya kupatia nyinyi pesa, mupewe chakula ya kulisha ng'ombe, kwa sababu chakula ya ng'ombe ndio maziwa.